Joto la uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu limezidi kupanda miongoni mwa Watanzania, na tayari baadhi ya wanasiasa wameanza kujitokeza na kuonesha utayari wao wa kugombea nafasi mbalimbali kwenye kinyang'anyiro hicho. Wanachama 50 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameamua kujitokeza na kutangaza utayari wao wa kuwania nafasi ya udiwani na ubunge katika jimbo moja tu la Segerea linaloshikiliwa na naibu waziri wa kazi na ajira Dr. Milton Makongoro Mahanga. Mwanahabari wetu anatueleza kwa kina.
Takriban miezi 6 kabla ya Watanzania hawajarejea kwenye uchaguzi mkuu ambapo watachagua rais wa bunge na madiwani, ambapo serikali ya awamu ya 4 itamaliza muda wake na kuanza safari ya awamu ya 5 chini ya kiongozi mpya, wanasiasa nao wanaanza kujipanga barabara ili kupata nyadhifa. Chadema yenyewe inaonyesha imeridhia zaidi kulitoa jimbo la Segerea lililokuwa mikononi mwa Chama cha Mapinduzi CCM, na ndipo mwenyekiti wake huko Segerea Gango Kidera anaamua kusema watawaunga mkono wagombea wanaotaka nafasi.
Tumekubaliana kwa pamoja kwamba watiania wote wa ubunge na udiwani katika kata zote 13 za jimbo la Segerea na jimbo moja la Segerea tutashirikiana na kushikamana na kufanya kampeni kwa pamoja. Tunakusudia kumuunga mkono mgombea yeyote atakayepitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Ukawa. Tutampigania kwa nguvu zetu zote, tutashirikiana naye katika kila hatua, na hakuna mtu atakayeondoka kwenye chama hiki atikisa hakuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge.
Kidera hakuishia hapo, bali akasema ni vyema wanachama wanapaswa kutambua umuhimu wa Ukawa kwenye harakati zao za kuhakikisha wanachukua dola baada ya uchaguzi.
Tumejipanga kusimamisha mgombea mmoja mmoja wa udiwani katika kila kata, lakini niwahakikishie kwamba Chadema pamoja na Ukawa kwa ushirikiano wao watasimamisha mgombea mmoja mmoja kutokea ngazi ya urais, ubunge na madiwani.
Lakini kubwa hapa ni baadhi ya wanachama ambao wameamua kutangaza nia ya kugombea nyadhifa mbalimbali kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu hapo Oktoba.
Changamoto kubwa iliyonipelekea mimi kugombea jimbo hili la Segerea ni kwamba wanaume wamekuwa tukiwapa nafasi, lakini uwajibikaji wao umekuwa ni tofauti na wanawake, kwamba wanawake anakuwa na uchungu zaidi na jamii kuliko mwanaume. Wanaume tumekuwa tukiwachagua hapo, wengi wamekuwa wakiwajibika kwa familia zao na sio kwa wananchi. Tunakutana matatizo mengi kama wakina mama, mfano barabara mbovu, maji hakuna, changamoto nyingi ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja.
Naamini kwamba nikipewa nafasi hii na chama na Ukawa nitawahudumia wananchi. Wananchi wataenda kuona tofauti ambayo wameikosa kwa zaidi ya miaka 54 ya uhuru wa Tanzania.
Lazima watu fahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakiangalia masuala ya matatizo yanayokumba jamii yetu kwa mtazamo kwamba ufafanuzi wake unaweza au utatuzi wake unaweza ukatoka kuanzia ngazi za ubunge. Lakini kitu kikubwa wanachosahau ni kwamba jamii kubwa ambayo inahitaji msaada au ambayo ndiko ziliko changamoto nyingi ni huku chini ambako hasa madiwani ndiko wanakofanya kazi.
Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu, na ambapo nafasi mbalimbali zitawaniwa ni pamoja ya urais, ubunge na madiwani ili kuunda serikali ya awamu ya 5. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.